Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine.
Ya mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Flora's Kit kinachokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, mambo vipi? Siku hii ya leo ni siku yangu ya furaha sana. Kwanza kama unakumbuka kipindi cha nyuma, wiki ngapi zilizopita, tulikuwa na mtoto anaitwa Elizabeth aliyetokea Kigoma akaja Mwanza, tukamfanyia huduma ya mgongo na akawa amerudi Kigoma. Mtoto yule ametuletea balaa la wateja, ameleta mvua ya wateja kutoka kule Kigoma. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nina mara nyingi nasema sio kwa nguvu yangu wala sio kwa akili yangu wala sio ujanja wangu, bali ni kibali kutoka kwa Mungu. Unajua ukishapata kibali alafu wale unaowahudumia wakakuamini, kibali tu, mchungaji anaweza akakuwekea mkono akakuombea, yeye hana hata ile imani kubwa, lakini ukapona kutokana na kibali alichonacho na jinsi ambavyo wewe umemwamini. Kwa hiyo ninawashukuru sana wateja wangu wote wanaoendelea kututembelea, nasema Mungu awabariki na muendelee kupona. Na wale ambao mko nje ya nchi nasema tunawasubiria, lakini Riziki ambaye ametoka hapa kwetu na yeye anaendelea vizuri sana. Ninawashukuru Jambo Food Products kwa sababu wamekuwa ni wadhamini wetu wazuri na ambao wanasababisha sisi tunaendelea kujimwayamwaya ndani ya Channel 10 kilicho bora kabisa.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, More Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote.
Yeah, mjambo tena, habari ya jioni ndugu zangu, mnaendeleaje? Mimi ni mzima sasa hivi, naendelea vizuri, nashukuru Mungu niko vizuri kabisa, na Ninataka tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa Daflora. Mungu akubariki, Mungu akurehemu, Mungu akuzidishie, akupe uhai mrefu kwa kazi ambazo unazozifanya. Kwa kweli Mungu akubariki. Kwa sasa hivi mimi ni mzima, nilitoka Marekani na nikateremka nyumbani Tanzania. Nilienda kutibiwa, nilikuwa na matatizo ya mgongo, nilikuwa na matatizo kwenye kizazi, lakini kwa uwezo wa Mungu nilifika kwa Daflora Mwanza, nikaenda kutibiwa na leo niko mzima, ninajisikia vizuri, ninaendelea vizuri kabisa. Sasa hivi nina uwezo wa kuingia mkampani nikafanya hata masaa 12, niko natumika vizuri tu sana bila tatizo la aina yoyote. Ninajisikia niko vizuri kabisa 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 kabisa, niko vizuri. Ya, sio kama vile mwanzo kipindi sijateremka Tanzania nilikuwa naumia sana. Naweza nikatoka kazini nikifika nyumbani nasikia mwili hauendi. Sometimes nilikuwa natumika part time, nilikuwa situmiki full time kwa sababu ya mwili jinsi ulikuwa unanisumbua. Lakini kwa sasa hivi mimi ni mzima, najisikia vizuri, niko natumika full time. Na watu tusijifunge kwa sababu ya kudharau kitu, kuona labda ni vitu tu vya hivi hivi, labda ni vitu vya hivi na vile, lakini Daflora kabisa anatibu matatizo ya mgongo, matatizo ya ganzi, kwa maana mimi nilikuwa na ganzi pia. Mimi nilikuwa nimesumbuliwa, naweza nikasema nilikuwa na mambo mengi sana mwilini mwangu yalikuwa yananisumbua, lakini kwa kweli nimepona kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa, kwa sababu bado ninaendelea na dawa na sasa hivi ninajisikia mwili wangu unaendelea vizuri sana. Kwa maana hiyo tusijifunge, tusijifunge na hanaga shida sana. Usife kwa sababu ya hela. Najua watu wengi wanaweza kusema mimi sina hela ya kwenda kutibiwa, mimi sina hivi, lakini twende tu kwanza. Daflora hawezi akakuua kwa sababu umekwenda kutibiwa ama kwa sababu hauna hela. Nenda tu utapata huduma nzuri. Na hivi kuna watu nilikuwa naongea nao hapa Marekani kwa ushuhuda wangu, jinsi waliniona na jinsi walikuwa wananiona, wameniuliza umeponea wapi, na nimewaambia nimeponea kwa Daflora Mwanza, ndo anapatikana Mwanza. Kwa hiyo mimi niko vizuri, na kuna watu sasa hivi wanajiandaa kuteremka tena kwenda kumwona Daflora kwa sababu ya matibabu. Na Burundi kuna watu wengine wanatamani kwenda kumuona, na kuna watu wengine wako hapo Tanzania wanatamani kuteremka Mwanza kwenda kumuona. Kwa hiyo usijifunge na magonjwa, usijifunge na tatizo lako, litoe tatizo lako kwa sababu upate matibabu. Matatizo yote yanatibika, matatizo ya aina yote yanatibika. Mimi nilikuwa hapa Marekani, nilikuwa naambiwa nitapasuliwa mgongo, sijui nitapasuliwa hichi. Kwenye kizazi pia nilifanywa mpaka operation, lakini nilikuwa bado niko na matatizo, yani masumbufu ya ajabu, mwili unaniuma, kizazi kinaniuma, lakini kwa sasa hivi nilienda kwa Daflora na najisikia niko mzima. Kwa kweli nashukuru sana, Mungu awabariki kwa kazi nzuri umefanya juu yangu. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwazidishia kazi yenu, aipeleke mbele zaidi, mzidi kuponya wengine na wengine na wengine na wengine. Mungu awabariki sana. Sina mengi Daflora, ninataka tu kutoa shukrani zangu za dhati. Nimetaka ni kushukuru kwa kazi nzuri unayoifanya na kazi nzuri umeifanya juu yangu. Mungu akubariki sana. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu, nitaka kutoa shukrani zangu za dhati mbele zako.
Mtazamaji, huyo ni dada Riziki ambaye alitoka Mwanza, na dada huyu alitoka Marekani kuja Mwanza baada ya kupata shuhuda kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa kuondokana na mateso ya mgongo. Kwa hiyo alikuwa na shida ya mgongo, alikuwa na shida ya kizazi. Alipokuja hapa aliondoka akiwa na furaha. Na kule Marekani wapo wengi wanakuja. Lakini nimshukuru pia Glory ambaye ni wakala wetu pale, na yeye amekuwa ni mtu mmoja ambaye amekuwa akitusaidia kutangaza bidhaa zetu, lakini pia kuongelea kile tunachokifanya. Kwa mfano, sikiliza sauti ya dada huyu ambaye pia yuko Marekani, anatamani kuja hata kesho, lakini kuna changamoto ambayo inasababisha asiweze kuja.
Ndio da Flora, hata mimi mwenyewe kabisa niko natamani mtu angekuwa na nafasi ningefika huko Tanzania, lakini kwa sasa hivi bado hakujawa nafasi kwa sababu ndo ningali na mtoto mchanga sana, ningali na mtoto mchanga sana, yaani kifupi ningali mzazi ya ningali mzazi. Kwa hiyo kutoka kwangu kwa sasa hivi ni vigumu, kutoka kwangu kwa sasa hivi ni vigumu kwa sababu mtoto angali mdogo sana. Sasa hivi ndo kwenye za miezi 2 mtoto ya, lakini kisi navyosumbuka na mgongo, ukisema sema nanishtukia hapa, utakuta mpaka nasikia na mikono yote kama vile kama ndo ganzi, kama ndo moto, yani sijui juu ganzi sijui na moto sijui kama vinakuwaga, lakini utakuta sometimes vidole vya mikono huwa navifanya fanya kama vile kuvinyoosha nyoosha kuvinyoosha nyoosha, miguu nayo hivyo inashtuka na yani mgongo ukishtuka tu nasikia mikono, miguu, mabega yote kusikia kama vile yanabeba majiwe, yani utakuta yani nakosa hata raha ya mwili ya, nakosa hata raha ya mwili, ndio inachukua na mshipa wa nyuma huu, mshipa wa nyuma huu, mguu wa kushoto kushuka mpaka chini, ndo nakuta magoti yote, yani najisikia mwili wote kama upo upo tu ya kwa kisi kwa jisikia mpaka niko fanya kianza sikia hivyo, nafika kusema mtu angekuwa na uhuru, mtu angejitupa kwanza Tanzania, kwa sababu sikosi takriban ni kitu cha miaka karibu 5 6, kwa sababu kipindi chenye kilinianziaga mgongo nilikuwaga tena niko mzazi na mtoto mwenyewe nilianziaga kwake huo mgongo hivi ametimiza miaka 6, lakini nashukuru tu kidogo Mungu kwa sababu haujanitia zaidi sana penye kitanda, na bado shughuli budogo budogo bwa humu ndani niko nabufanya hivi. Siwezi nikabeba mtoto mgongoni nikae naye kitu kia dakika 30, siwezi. Kukaa chini muda mrefu shida, kusimama muda mrefu shida, yaani ni kidogo nikaa chini kidogo nasimama najitembeza hivyo ya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu haujaniweka chini zaidi sana, asi nishindwe kufanya kazi, hapana. Lakini ile kazi ya wima zaidi sana muda mrefu siwezi kustahimili ya, wala kazi ya chini muda mrefu siwezi kustahimili. Yaani hivi nakuwaga niko hapa tu, mume wangu tu ndo anatumikaga ya, ndo hivyo da Flora. Lakini mimi naye natamani kabisa siku moja ningefika huko, gisi ninaona ushuhuda wa wenye wako na kuja kuponea huko gisi uko na kuwa hivyo. Da Flora, nashukuru sana. Sawa sawa.
Ya mtazamaji unayemuona mbele yako ni dada yangu kipenzi, mteja wangu mrembo, ambaye mimi tumekuwa tukiongea maneno mengi sana tangu ameanza kupata huduma hapa kwenye kliniki yetu. Ana jina gumgumu. Mimi nilipomuona mara ya kwanza nilijua wewe ni Mchaga, lakini kadri unavyozidi kuongea nikaanza kujiuliza hiki Kiswahili cha wapi hiki, lakini ufanani wa Kiswahili cha Njombe kabisa. Anaitwa Konfirmata Mapunda, yeye ni amezaliwa Njombe lakini yuko Mwanza. Atatuambia kwa nini alikuja kwetu na baada ya kuja kwetu nini ambacho kimetokea. Karibu sana tena dada Konfirmata. Kwanza sio nakupa zawadi gani? Zawadi kwa sababu moja. Kwa sababu kwanza umeniunganisha na mteja hata kabla hujatoka hapa mazoezi. Lakini kingine nakupa zawadi kwa sababu umefata zile taratibu tunazozitaka mpaka tumefika. Leo ni siku ya ngapi?
Leo siku ya 6.
Ya 6 eh? Karibu dada Konfirmata. Jina lako linatamkwaje?
Jina langu linatamkwa Konfirmata Gabriel Mapunda. Mata.
Konfirmata
Gabriel Mapunda.
Aha. Jina lako ni gumu kidogo. Ushakutana na watu wakakwambia jina lako ni gumu kulitamka?
Ni gumu, ni wengi wanashindwa kulitamka.
Ni kabila gani hili?
Mimi ni Mmanda, natoka wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe. Lakini nikikuangalia mara kwanza nilidhani wewe ni Mchaga.
Hapana.
Kuna watu walishadhani wewe ni Mchaga tena?
Ndio.
Yaani unafanana kabisa na mama wa Kichaga.
Sawa.
Kwa hiyo ninashukuru. Karibu sana. Hivi wewe ulitufahamia wapi hapa DDF?
Mimi kwa kweli ilikuwa siku ya Jumatano, nilimpigia simu binti yangu, mabinti zangu wote, nikawaarifu kwamba maumivu yamenizidi mno ya mgongo, na sasa natamani ni kesho Alhamisi naenda hospitali ya pale Nela, naambiwa kuna wataalamu wa ikapelekea siku hiyo ya Alhamisi nilipozungumza na binti yangu, binti yangu akaniambia, mama, hebu nenda. Yeye hakujua ni wapi. Yeye akaniambia tu hebu nenda hospitali moja wanasema iko Nata. Nikapata namba ya simu ya huyo mhudumu wa pale Nata. Nikajaribu kumuuliza Nata sehemu gani na nini, akaniambia hapana, sisi hatuko Nata, ambayo ndio nyinyi.
Ambao ndio sisi sasa.
Akaniambia sisi tuko karibu na hospitali ya Mbijiwe.
Mbijiwe.
Akaniambia ukifika hapo tu utakuta bango letu. Basi kwa vile maumivu yalikuwa makali sana, sikuweza kupoteza muda. Siku ya pili nikachukua usafiri nikaja mpaka hapa. Nilipofika hapa nikaanza huduma. Mgongo wako una matatizo.
Ambapo wakati tunapitisha mikono kwenye mwili wako, tunapitisha mgongoni, tunapitisha sehemu zile ambazo tunatafuta ni sehemu gani ambayo ina maumivu makali. Ukweli Konfirmata ulishindwa kujizuia kabisa.
Ukweli ni kwamba nilisikia maumivu makali sana wakati anatembeza hivyo vidole viwili anatafuta mahali ambapo naumia. Nilisikia maumivu makali sana, na nilisikia kama kwamba humu ndani ile mishipa kama inaguswa na umeme. Lakini siku ya kwanza nilipata hiyo huduma, akanitembeza hivyo vidole kwenye uti wa mgongo na kwa kweli alijitahidi sana yule dada. Na nikatoka hatua hiyo nikaingia hatua nyingine, nikatoka hatua hiyo nyingine nikaingia hatua nyingine. Nimepita kama hatua tatu. Lakini nilipofika nyumbani, kwanza kabla sijaondoka hapa, nilisikia ile hali ya mgongo kama ninavutwa au maumivu makali yale. Kwa kweli niliona kidogo kuna nafuu. Kaenda nyumbani nikapumzika, nikalala, asubuhi nikaoga, nikarudi tena. Siku ya pili maumivu niliyoyapata siku ya kwanza na siku ya pili kulikuwa na tofauti kidogo. Maumivu hayakuwa makali kama yale ya siku ya kwanza. Lakini bado huduma, nilipata huduma nzuri kiasi kwamba
Umeanza kuwa balozi mzuri.
kwa kweli nilipata maumivu mazuri, lakini palikuwa na utamu katika maumivu yale. Yani si maumivu, yani si utamu, lakini ni maumivu yenye kuwa na manufaa na matumaini.
Matumaini pia. Hiyo ni siku ya pili sasa.
Hiyo siku ya pili.
Siku ya tatu?
Siku ya tatu nayo nikaingia hivyo hivyo kwenye huduma hizo. Ile huduma ya kwanza ya vidole vile kukanda kunipeleka kwenye uti wa mgongo, kidogo nilianza kupata relifu, yani maumivu yale hayakuwa makali kama ya siku ya
Yakaanza kupotea.
Basi nikaendelea hizo huduma, ikawa siku ya nne hali ikawa inaenda vizuri. Leo ni siku ya tano, leo siku ya sita, lakini najisikia kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Na baada ya kuwa nimepata hizi huduma mpaka siku ya leo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naumia kwamba nimepoteza pesa nyingi kwenye vituo vingine, lakini kwa hadi mpaka hii leo Mungu amenisaidia. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana Konfirmata, lakini ninakupenda kitu kimoja. Ukishamaliza, wakati unasubiri foleni ya kuingia kwenye mazoezi, yani mara nyingi nakusikia unapigia watu simu, njoni huku, we njoo, shida yako ilete huku. Kwa hiyo hiyo inanipa moyo, inanionyesha kwamba Ile changamoto uliyokuja nayo imepoa. Unajua huwezi kumpigia mtu simu ukamwambia njoo huku mimi nimepata afadhali kama wewe mwenyewe hujapata hiyo afadhali. Kwa hiyo ninakushukuru sana, nasema nitakupatia zawadi kwa sababu umekuwa kwanza unafuatilia huduma jinsi ambavyo tunakuelekeza, unafuatilia, unakula chakula dawa tunachokupatia, na umeendelea kuwa balozi wetu mzuri.
Ni kweli.
Na bado hatujamaliza. Tulikubaliana siku ngapi?
Siku 7.
Siku 7. Sasa mimi nakuongeza siku 2. Hiyo ni ya kwangu. Hiyo ni ya kwangu, ili ukitoka hapa ukafuge kuku zako vizuri, ukafanye kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Asante sana.
Kwanza sasa hivi ni nini ambacho unaweza kufanya ambacho ulikuwa huwezi kabisa kukifanya?
Kutokana na hali ya maelekezo niliyopewa na mhudumu wangu kwamba nisitake kuusumbua sasa hivi mgongo wangu, hata kuinama kupiga deki sijaanza kuinama, lakini leo nilijaribu kubeba kitu kama wanasema sado, kisado cha mahindi, nikaenda mashine kusaga, lakini sikupata maumivu kama nilivyokuwa nyuma.
Kama ambavyo ulikuwa ukibeba hicho kitu nyuma, ulikuwa unajisikia.
Nyuma nilikuwa nasikia maumivu, alafu hata kuoga nakaa hata pale kwenye choo ya kukaa ile, lakini kuoga kiasi kwamba naweza nikasugua mguu wangu mpaka kwenye nyayo, maumivu hayo siyasikii.
Na kipindi cha nyuma ulikuwa huwezi kuinama kusugua mguu.
Siwezi, siwezi.
Na kuchuchumaa?
Siwezi.
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa?
Siwezi kuchuchumaa, nilikuwa siwezi kuchuchumaa.
Sasa hivi umeshajaribu kuchuchumaa?
Naweza nikachuchumaa, lakini naona nisikiuke maadili ya daktari alichoniambia.
Kwa sababu mimi nilichokuambia, nilikwambia hivi, hakikisha unaulinda mgongo wako angalau kwa miezi mingine 3.
Sawa.
Hautopata maumivu, lakini unajua kama mzazi alitoka kujifungua anatakiwa apumzike kwa sababu mgongo wake unakuwa bado haujakaza. Kwa hiyo na mimi nataka ufanye vile kwa sababu dawa zetu bado zinaendelea na matibabu, sio lazima uje kwenye mazoezi. Kwa hiyo zile dawa bado zinaendelea kufanya kazi kwenye mgongo wako. Lakini kingine ambacho ni tulifanikiwa kukiondoa mapema, na nilikwambia magoti yanakuuma kwa sababu ya mgongo.
Mgongo.
Na mara nyingi unaweza kwenda kwa daktari akakwambia atakufanyia upasuaji kama hautojua shida inatokea wapi. Kwa hiyo siku nyingine ukikutana na mtu anaumwa magoti, mwambie enda kapime mgongo kwanza, kwa sababu unaweza ukajikuta umeenda kutumia kitu kikubwa tofauti na ambavyo unavyoumwa. Nakushukuru sana konfirmata wangu. Nataka nirudishe ujana sura yako. Hii hapa nakupa zawadi, lakini nakupa na hii. Hii ni ile ambayo ukispray kwenye uso wako. Umeniona? Hey! Hey!
Nimekuona.
Toa miwani nikuspray. Toa miwani nikuonyeshe hichi kitu. Kio hiki hapa. Funga macho. Haya, jipake. Taratibu. Sura haitakiwi kugombana nayo. Umeona ngozi yako, jiangalie. Kio hiki hapa. Endelea kuisambaza. Kwa hiyo ukishaoga, ukimaliza kuoga, una spray hiyo usoni, unaisambaza. Ukimaliza unapaka hiki kitu. Baada ya siku 10 urudi nikuone utakapokuwa mzuri
Tapendeza.
sana.
Nitarudi ujanani na nitapata wakwe.
Utarudi ujanani. Alafu unajua ukiwa unajua umeona ulivyokuwa mzuri? Umeona ulivyo glow eh? Sasa una spray hii, alafu unapaka hii. Ukimaliza kuoga. Sasa ngozi yako inaondoa wrinkles, inafanya ngozi yako inanyoka na unapata mng'ao mzuri kama ambavyo unauona.
Bwana Mungu asifiwe.
Amina.
Napenda kuwashukuru sana kwa huduma zenu nzuri.
Amina. Amina.
Nimeshangaa watu msisite kuja. Nimekutana na wagonjwa wengine wametoka Dar es Salaam. Nikasema wewe baba kutoka Dar es Salaam Kasema basi Mungu ni mwema.
Na wengine
Na wengine wametoka tena, hawa wa Kigoma wameweka kambi kabisa hapa, Familia nzima.
familia nzima.
Mtoto alishindwa kutembea, nyonga zilibana, lakini sasa hivi mtoto anasoma, yuko darasa la 7, lakini wazazi wake ukoo mzima
babu, shangazi, wote wako hapa.
yani, Ningelikuwa sijawaona ningesema waongo, lakini nimewaona.
Yule baba nimemuona, huyo babu nimemuona tangu alikuwa hawezi kutembea, lakini leo Mungu ni mwema.
Alikuwa hawezi kutembea. Asante sana Konfirmata, unawaambia nini kina mama? Kwa sababu unikwambia changamoto iliyokuletea shida kwenye mgongo wako, kazi, kubeba vitu vizito, lakini kufanya kazi ambazo zilikuzidi we kwa nguvu yako.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni.
Cha urembo Nifo kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo makeup, kozi ya mapambo decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza English course, mawasiliano communication skills, ujasiriamali entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure.
Hii ni juice kutoka Jambo na Apple, ni apple. Yaani ukiangalia kwanza smell inavyonukia, yaani inanukia tunda kabisa. Karibu Aunty Eliza.
Asante dokta.
Waini ya watu ambao hawanywi pombe. Kwa hiyo juice kutoka Jambo na imetengenezwa kwa tunda la apple na inanukia kama apple kabisa. Mimi nasema hivi, baba si nimemzuia kula kunywa vitu vitamu vitamu, soda, juice, lakini hii namruhusu.
Yeah. Ndio, ndio. Ah, okay.
Hii kwa sababu nilishawatembelea kiwandani Jambo, nikakuta wanatengeneza juisi ambazo ni za matunda 100% na ndio maana ninawaamini.
Mm, okay. Okay. Sawa kabisa.
Sawa mpenzi?
Ndio.
Ehe, karibu tena kwetu.
Asante dokta.
Kwanza ni nafurahi mmehamia familia nzima hapa DDF.
Mm. Sisi pia tuna furaha. Mm.
Mimi nishaiombea kabla.
Asante.
Karibu sana.
Mm.
Ehe, nataka uniambie kitu kimoja, maendeleo ya Eliza.
Kwa kweli
Eliza kwa sababu mliniambia alikuwa hajawahi kumaliza wiki bila kuumwa mgongo kwa kiasi kikubwa, na tangu ametoka hapa inaenda mwezi sasa, eh?
ndio. Ndio.
Hebu niambie maendeleo yake yakoje?
Kwa ujumla Eliza anaendelea vizuri na yuko shule anaendelea na masomo. Hadi sasa hatujapata taarifa yoyote ya Eliza kuugua wala kushindwa kuingia darasani.
Anaweza kuingia darasani vizuri na anaendelea na yale masharti ambayo mlimpatia. Ndio.
Kwa hiyo na nilifurahi, niliongea na mwalimu wake, Akaniambia Muhindi, sijui yule ni Muhindi eh?
Ndio. Sister. Ndio.
Akaniambia Flora, Elizabeth haumwi tena mgongo amepona na sasa anafurahia masomo.
kabisa,
God bless you. Nikamwambia asante sister. Akaniambia kuna watoto wengine pia wana changamoto za migongo.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia Eliza, hakika ninakuja Kigoma na nitakuja na kila kitu.
Ndio. Karibu
kwa sababu naona watu wa Kigoma sasa wamekuwa ni wengi, yaani kila siku wanakuja. Na hii pia imechangia Eliza kupona. Lakini na wewe kwanza pia umepata huduma ya mgongo, unaendeleaje?
Mimi pia namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi mgongo uko vizuri.
Uko vizuri.
Ule uzito nilikuwa nausikia mgongoni, sasa hivi hakuna kabisa.
Sasa hivi kwa nini nakuitaga Shangazi Eliza? Si una jina lako? Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beatrice Morris Mayengo au Mama Henry.
Au Mama Henry.
Ndio.
Yaani Beatrice, nawashukuru. Umeniletea baba, umeniletea ndugu zako. Eliza kaniletea wateja kutoka Kigoma.
Na mama yuko njiani pia.
Na mama yuko njiani. Maendeleo ya baba yakoje ukiona?
Kwa ujumla dokta, maendeleo ya baba anaendelea vizuri. Alikuwa hata kupanda kwenye bajaji hawezi mwenyewe mpaka apate support. Sasa hizi anapanda mwenyewe. Na vile vile usiku alikuwa akilala la koroma, sasa hivi hakoromi. Kwa kweli tunashukuru Mungu, mabadiliko ni makubwa sana.
Ila baba yenu ni msomi. Kwanza nilijiuliza hivi mzee nitamuweza kweli huyu? Alikuwa anafanya kazi gani zamani?
Alikuwa serikalini.
Alikuwa anafanya kazi serikalini.
Ndio.
Yaani ni msomi alafu anataka kujua kila kitu.
Yeah.
Ila ameniamini na tukaelewana hatari.
Ni
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Anakwambia alishatumia dawa za makampuni yote.
Makubwa.
Haamini tena. Lakini amekuja kwa Flora, tumeelewana, tumeanza matibabu na sasa anaendelea vizuri.
Kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Utakaporudi Kigoma waambie ninakuja mwezi wa 11.
Sawa kabisa.
Sijajua ni tarehe ngapi exactly, lakini nitakuja. Uliniambia pale nakofikia panaitwa nini?
Majengo, mtaa wa Kagashe.
Majengo, mtaa wa Kagashi.
Ndio.
Wale ambao mnanitizama mlioko Kigoma pia sikilizeni redio inaitwa Joy Radio. Mtasikia vile ambavyo tunaviongelea, tutakuja kufanya nini, tutasaidia nini, tutatoa elimu ya nini, haswa wale wazee ambao mna shida ya tezi dume, tunakuja. Wale ambao mna shida ya migongo, tunakuja. Hampati watoto mko Kigoma, tunakuja. Mna ngozi zinazosumbua hamwai kama Flora hapa, tunakuja. Mnaumwa vidonda vya tumbo, tunakuja. Mnaumwa sukari, tunakuja. Yaani chochote kinachokusumbua andika kwamba tunakuja. Kwa hiyo tutakapofikia tutawaambia, na tumekuja zaidi kwa ajili ya familia ya Mayengo.
Mayengo.
Kwa hiyo tutakuja kuwahudumia na wengine zaidi na zaidi. Mama Mayengo, kaa huko huko, nitakukuta, usije. Wewe nisubirie huko. Na bibi yake Eliza mzaa mama nisubirie huko huko, nakuja. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, ninakuja.